Mambo vipi?
Fresh kama kawa la hatari, yaani za kutosha, tutafunika sisi, tushakwambia.
Kwema? Vibe ni kubwa. Arusha wanasemaje? Mnafunika?
Si hatuna mbili, hatuna baya sisi.
Mmejiandaaje kwanza kuipokea timu yenu?
Yaani sisi tumejiandaa. Umesha kuona Real Madrid wakifanya nani shamra shamra zao pale Bernabeu?
Na juzi niliona ile paredi lao la ubingwa.
Ndio tunalolifanya sisi hapa Arusha.
Kwa hiyo hii Yanga ni Madrid.
Sasa unauliza nini tena sasa dadangu?
Kumbe mshaamua kuifanya Yanga kuwa Real Madrid.
Wewe umesha kuona hivi kombe linapandishwa juu, gari likiwa liko wazi? Umeshaona wapi hapa Arusha? Ndio tunafanya sisi sasa Da Young African.
Leo hii
Tunapandisha wachezaji, wanaona watu wote, wananchi wote wanaona wachezaji. Kombe linakaa pale juu. Ndio tunafanya matukio hapa nani?
mashabiki wa Yanga Arusha mnajiamini sana mbele ya watani zenu. Wanazungumza nini watani kuhusiana na nyie kuchukua ubingwa mapema?
Ule ni mpira wa kwenye kitabu. Gamondi hana mfano wowote. Gamondi ni professional teachers. Sawa, anatoka Nabi anaingia Gamondi. Mpira wa kwenye kitabu, sio mpira wa maneno maneno, sio mpira wa kwenye media kama hizi. Hapana, si mpira wa kwenye kitabu. Ukija hapa ndo unaanza kujinadi sasa, unaongea unavyotaka. Sasa unatamba.
Unatamba. Ubingwa wa 30 huu mwanangu.
Ubingwa 30.
Mara tatu mfululizo.
Yule jamaa aliondoka amesema mpaka miaka mingapi amesema? Miaka 10.
Manara alisema 10
10. Sasa sisi huu msimu huu mimi nasema hivi, msimu huu mpaka Mama Samia aondoke madarakani.
Kwa hiyo kumbe ni kweli lile jambo la kuchukua miaka 10.
Sasa unauliza, na basi tupende tu, tuwaonee huruma.
Twende kuwaachia.
Tuwaonee huruma.
Bana.
Kwa sababu sisi ndo tunaongoza kuwafunga mara nyingi. Sisi tunaongoza kuchukua makombe mara nyingi. Historia nani anaye hapa? Historia alokuwa naye ni Real Madrid.
Historia hiyo.
Klabu bingwa, ligi, yeye ndo anachukua mara nyingi. Sawa. Alafu ni timu ya matajiri.
Young Africans.
Timu ya matajiri.
Tajiri nani ba?
Kwani hujui? Matajiri wako kibao. Wewe ukimwona Harrison Said amekaa pale jukwani anafanya tu hivi.
Tajiri.
Anajua kazi anaifanya.
Kazi kazini.
Yule Ahmed Ally ni kukaa tu kwenye media. Ajue anachokiongea. Yeye kama anataka kazi Yanga, aje. Tutamwambia abebe begi la
Kamwe.
Ally Kamwe.
Wachezaji tutampa kazi ya
Au begi lile la mipira la watu kufanyia mazoezi, tutampa kazi.
Kwamba Yanga kuna raha sana.
Wewe unaonaje dada? Wewe unaionaje Yanga?
Mpaka wadudu wa Arusha wametulia kwa raha za Yanga.
Sisi tunaiomba TFF, mechi ya mwisho, ile kukabidhiwa kombe iwe hapa.
Mnataka kufanya balaa kwani?
La hatari, mfano hamna.
uwanja hautatosha.
Oho, sisi tunawaomba. Jamani, TFF tunawaomba mechi ya mwisho ifanyikie Arusha ya kuchukua kombe. Ndio tunaomba.
Mna jambo lenu. Mna jambo lenu.
Tuna jambo letu Arusha.
Cha utani.
La hatari dada, mimi nakwambia sikufichi. Sisi tukufichi.
Bana Pacome alikuwa anafananishwa sana na Chama. Kwako kati ya Chama na Pacome hapo unazungumzia nini?
Sasa unafananisha ugonjwa wa kisukari na ukimwi? Vipi ase? Pacome ni mtu mwingine hatari kabisa. Pacome ni abala. Pacome tumwafanyisha na Chama. Alafu sasa tulivyowazuga sasa. Tumwambia tunamtaka Chama, tunamtaka Baleke, tunamtaka Kibu Denis. Wakaona sisi ni mataira. Watu walishaenda huko.
Kazi nao.
Nishaenda wapi tena?
Kwani TP Mazembe unakuja kufanya nini hapa?
Kujifunza.
Tumesikia Maze amekuja kujifunza Yanga.
Kujifunza nini sasa?
Namna ya uendeshaji wa klabu, mafanikio waliopata, nini kimefanyika kwenye digital platform za Young Africans, kipi wanafanya.
Wewe huwezi kujiuliza kwa nini wakwenda Simba? Ina maana hapa kuna watu wana CV zao.
Acha utani.
Sasa ukitokuuliza ndio maana wamekuja hapa kuangalia kwamba ni nini Yanga wanachokifanya. Mbona timu inaenda kwa mafanikio? Kwa nini imeenda timu kwa mafanikio? Klabu yao wanaiendeshaje? Kwa nini klabu Kama ya kwetu tuani tusifanye kama Yanga. Ndio maana wamekuja kuangalia Yanga wanaifanya nini, timu wao wanaiendesha, wachezaji wanawapata vipi, sawa, wanawalipaje wachezaji, wachezaji mbona watetereki? Hii ndio da Yanga African.
Wanasema Solola bie.
Eh.
Mimi nataka Solola.
Kasemaje hapo?
Solola bie.
Bie.
Kiswahili sasa ndo kinamaanisha nini? Kwa Kiswahili.
Maje.
Yanga ni mzuri sana.
Unaona eh?
Yanga ni nzuri sana.
Ndio maana yake.
Kama wana namba ya Nungunungu, kama wana namba ya kaka Nungunungu, naomba wampigie, wamuulize pale Yanga anakulaje, analalaje, anavaaje. Wamuone Nungunungu kawa handsome.
Umeona anapendeza.
Jonas Mkude.
Amekuwa kawa handsome dada.
Umemtaja mchezaji mkubwa sana unajua?
Mkubwa, mchezaji wa kimataifa, international player,
Jonas
Umemtaja mchezaji mkubwa.
international player.
Wewe ukimshika Nungunungu pale anakufanya nini? Si anakuchoma miba.
Anakuchoma mishale.
Sasa ndo Mkude. Mkude pale amesema amefika.
Ametoka kwenye tabu, ametoka nji, ametoka Misri, yuko Kanani, yuko
Yaani ndo amefika.
yupo Kanani.
Kanani, yupo Kanani.
Yanga ni Kanani.
Nchi ya asali, maziwa, jamani.
Kama hujui ndo hiyo
Ndio pale kaja.
Sawa, nikikupa nafasi ya kumzungumzia Pacome kwanza wewe, yani ya kumsifia, unamsifia vipi Pacome?
Pacome kwanza ni invisible man. Somebody invisible. Sawa eh? Alafu hakuna wa kumfananisha naye hapa, usimfananishe Chama, si umfananishe Saido, si nani, si Kibu, no. Sawa eh? Yule tuseme ni kama Zinedine fulani, maana anafanya vitu ambavyo havipo.
Ronaldinho.
Havipo. Katoka majeruhi juzi umeona.
Ronaldinho.
Anapewa 20 minutes lakini ana perform.
Anakiwasha.
Anakiwasha vizuri kabisa. Kwa pale kwetu sisi Yanga mchezaji lazima aperform na sio Pacome tu. Sisi Yanga hatusemi Pacome, tunasema Yanga tunacheza timu. Timu. Yanga sio mtu mmoja.
Kila mtu anafunga.
Kila mtu anafunga.
Yaani juzi mpaka umemuona Mamnyeto.
Angalia professional kocha. Wewe unaona nani anamtoa kipa? Mtu anafanya sababu amezidiwa goli moja anamtoa kipa. Anafanya sababu ya kipa, wewe kwa akili yako ya madunduka.
Na Diarra anaingia
Anaingia msheri. Alafu kwa akili yako huyu shamzidi. Alafu mwisho anakuja na kupiga comeback ya goli 3.
Hii kama kuna wachezaji pale karibia tunataka tuwaache, labda tuwape.
Professional kocha. Sawa. Diamond
mwape nani?
Ya Simba tuwape.
labda tuwasaidie Okra, tunaomba tuwasaidie Okra.
Tuwazambie, tuwasaidie. Chukueni jamani hawa.
Sawa, tuwasaidie Okra. Tuwasaidie Okra labda kidogo aje awasaidie saidie pale kuwafuta machozi.
Basi walimkataa.
Hapana, sisi tunaomba tuwasaidie. Au kaja Kanani dada, nishakwambia anakula vizuri, analala mapema, afya yake iko vizuri. Wanasema mgonjwa mgonjwa, mlevi mlevi. Sasa pale kote afanye mazoezi, yuko pale sasa anakula vizuri, anakiwasha.
Anakunywa pombe, afanye mazoezi.
In short yani.
Au tuwape Msonda.
Nashukuru sana.
Asante pia dadangu. Karibu Arusha sana.